Senegal, kudos to you brothers. Hongereni sana. Yeah, Africa, Senegal imebaki na kombe. Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wengi tunakifahamu lakini sometimes tunashindwa kukielewa. Mataifa ambayo yapo north, yani yako kaskazini, mataifa ya Kiarabu mara nyingi yamekuwa ni mataifa ambayo yanapenda kudominate mpira katika bara hili la Afrika. Yani wao wako radhi wafanye chochote, watoe rushwa, wafanye chochote, wabebwe, kile chochote ambacho kinaweza kikafanyika wao ili waweze kushinda, wako tayari kufanya. Lakini jana Senegal iliweza kusimama na kuisimamia Afrika kwamba haya mambo yanabidi yaishe. Senegal iliweza kusimamia msimamo wao, kitu ambacho hata Tanzania sisi wenyewe tulishindwa kukifanya, Senegal aliweza kukifanya. Jana walichokionyesha Senegal ni bonge moja la somo katika mpira wa Afrika. Waarabu walikuwa washazoea. Ukiangalia katika hii AFCON toka kipindi ambacho hata Tanzania inacheza na Morocco, ulikuwa unaona kuna kila ishara ambayo Morocco alikuwa akibebwa most of the time. Ukiangalia tulinyimwa matukio mengi, especially ilikuwa ni penalty I believe, yes. Lakini Tanzania tulishindwa, tulikuwa tuko yani tulishindwa kuweka pressure. Ukiangalia alichokifanya jana Senegal ni kitu ambacho Tanzania ilibidi ikifanye pale ilipokutana na Morocco, lakini hicho kitu alikiweza Senegal peke yake. Kama unajijua wewe unabebwa, kama unajijua ni mtu wa kulialia na refa ambaye umemlipa, hakikisha basi huyo refa wako achezeshe fair. Ila kama huyo refa wako achezeshi fair kwamba kuna matukio anaacha na matukio anananili, sasa hivi ni mwendo wa kugoma tu. Senegal jana umeonyesha mfano wa kuibwa kwa Afrika, na hii naomba iendelee mpaka Champions League. Hizi timu za Kiarabu waga zinatuchekea sana sisi, tunatuona sisi kama wajinga fulani hivi wa Afrika wengine. Wanajihisi wao ni watu wako very special katika mpira na wanahisi wao ndo wanatakiwa kudeserve kila kitu katika mpira huu wa Afrika. Lakini jana Senegal wametuma somo ambalo CAF, FIFA na nani nzima, uongozi mzima wa mpira wa ndani ya Afrika umeweza kulichukua hilo somo. Kitendo cha kocha wa Senegal kuwaambia wachezaji wake warudi ndani ya dressing room ilikuwa ni moja uamuzi bora sana uliowahi kufanyika. Kwa sababu gani? Kama wao wanahitaji ile kombe kwa kubebwa, basi ilibidi wapate bila ushindi wowote, bila kupata goli, wapewe tu. Ndio kitu ambacho kocha wa Senegal aliamua kufanya, kwamba aliona kama hawa kweli wanahitaji ushindi, basi tuwape bila kupata goli. Lakini ukiangalia hata Morocco hawakuridhia hicho kitu. Waliona kabisa kwamba hawawezi kuchukua ushindi wakiwa hawajashinda goli lolote, na hawawezi kuchukua ushindi kukiwa hakuna kitu chochote ambacho kinaonyesha wao waliweza kupata ushindi. So walikuwa wanaona sasa heshima yao ingeshuka kwamba wamepewa ushindi, tuna kombe la kupewa. Umeona? So hichi ni kitu kizuri sana ambacho kimefanyika na Senegal. Pia kudos kwa Mane, japokuwa aliweza kujitoa mhanga, ila ni kitu kizuri sana ambacho Mane amekifanya, Sadio Mane. So aliweza kuwashawishi wachezaji wenzake warudi uwanjani baada ya ule mgomo ambao uliotokea pale, na sijui ni kitu gani aliweza kuambiwa Mane na viongozi, maana kuna viongozi walikuwa wanajaribu kuongea naye ili aweze kuwafanya wachezaji wake warudi kuwa chini, then watoke katika vyumba vya kubadilishia nguo na kurudi uwanjani kuendelea na mechi. So alifanikiwa katika hilo na akasimama na naweza nikasema alijitoa mwanga, kwa sababu kama Senegal pale ile penalty wangefungwa, basi nahisi Sadio Mane sasa hivi angekuwa katika wakati mgumu sana. Lakini hongera kwake, aliweza kuwa influence wenzake wakatoka and they made it. Wakafika penalty, jamaa akapiga peneka, unapiga peneka, ni peneka katika penalty ya kuwafanya maamuzi ndugu yangu. Diaz, vipi ndugu yangu? So wakaendelea extra time na extra time tukaona kwamba ndani ya dakika ya 4 tu ikawa tayari Senegal wamepata goli, wakawa na kazi tu ya kushikilia bomba mpaka dakika zitakapomalizika zote 120, na ikaenda ikamalizika, then Senegal akaibuka washindi. Ila hili ni bonge la funzo, na sio tu kwa Afrika peke yake, hata nchi zingine huko nahisi wameweza kujifunza kitu. CAF hichi ni kitu ambacho kingewaibisha kama tu Morocco wangepewa ushindi bila ya timu pinzani kucheza mechi mpaka mwisho na kuibuka ushindi wa goli lolote, ingekuwa kwanza imeharibu mfumo mzima wa mashindano, ile taswira nzima ya mashindano ingekuwa haina maana. So kudos kwa Senegal and big up kwa hilo somo ambao wamelitoa. So until next time, this is Baha Sport. Usisahau kusubscribe hapo chini kwa habari kama hizi. Till next time, bye bye.